Iko na recognition of prior learning 20,000 young people. Iko on the job training 90,000 young people. Iko na mambo ya support ya ACBO 600,000 young people. Aside from that, we have a whole plan on the program of housing. Wakati nilisema housing, watu walikuwa wanafikiria ni mambo ya manyumba peke yake, na watu walikuwa wananiuliza, wewe nani alikuambia tunahitaji nyumba? You know? But today, kwa sababu ya program ya housing, tuko na vijana masons, carpenters, engineers, electricians, carpenters, vijana zaidi ya 500,000 wanafanya kazi in Kenya. And kama unataka with testimony from here, ukienda hapa Pioneer, which is 2 kilometers, ma 3 kilometers, 1 kilometer, 1 kilometer from here, enda hapo saa hizi utakuta vijana zaidi ya 1,000 wako kazini here in Eldoret. Masons wako pale, engineers wako pale, electricians wako pale, carpenters wako pale, wanaendesha kazi. Ukitoka hapo enda railway hapa chini, utakuta another vijana wengine zaidi ya 1,000 wanafanya kazi hapo kwa program ya housing. Ukitoka hapo enda Kidiwa, si ndio? Utakuta vijana wengine wako kazini. Ukitoka hapo enda AMS pale Moiben, vijana wanafanya kazi, na sio Eldoret peke yake. Go to any city in Kenya, enda Homa Bay, enda Kisumu, enda Kakamega, enda Bungoma, enda Thika, enda Kiambu, enda Nyeri, enda Machakos, enda Funyula, enda Mombasa. Everywhere in Kenya today kuna vijana wanafanya kazi katika program ya affordable housing. Nyinyi mnanielewa? Na Kenya inabadilika. This country is changing. Skyline ya Eldoret is changing. Skyline ya Kisumu is changing. We are transforming this country one day at a time, one estate at a time, one house at a time. Nyinyi mnanielewa? Hiyo tunasema Singapore. Musingoje. 1 kilometer from here. 1 kilometer from here. Ile manyumba inajengwa Singapore ya ghorofa 10, 20 inaendelea hapa Pioneer Eldoret na inaendelea in every part of the Republic of Kenya. Nyinyi mnanielewa? Na hiyo program imekuwa kwa mijadala, imekuwa kwa mazungumzo, imekuwa kwa mipango miaka karibu 40. But it takes determined leadership, courageous, focused leadership to make sure that we deliver. Nyinyi mnanielewa? Vijana wanafanya kazi pale. Mimi nataka niwaulize vijana wa Kenya. That program is going on. As we talk today, ile programs tumesign ya affordable housing, soko 400, hostels ya vijana zaidi ya 180,000. Hiyo program ni program ya karibu shilingi bilioni 600 inaendelea katika taifa letu la Kenya. Pesa ambayo hatujakopa kutoka mtu, pesa ambayo hatujakopa kutoka kwa benki, pesa ambayo hatujasaidiwa na mtu, pesa ambayo sisi Wakenya wenyewe tumetoa hiyo pesa. And we are transforming our own country using our resources, using our human capital, with our own contractors, using our own land, and Kenya is going to change. I want to persuade you, vijana, mimi nataka niwaeleze Kenya hii itabadilika. Mkuwe na imani. I have tremendous faith that Kenya is going to change. Mnanielewa? We have a whole program Ya kufanya kazi nje ya Kenya. Wakati nimeingia ofisini nimekuta hiyo program imejaa wakora na cartels na brokers, watu ambao walikuwa wanaiba pesa ya watu, wanakudanganya ati nipatie pesa nitakupeleka Saudi Arabia, anakupeleka huko, unaenda unazama, unaenda unafanyishwa kazi ambayo sio ile uliambiwa. Mimi ni tukanyorosha hiyo sehemu. Now we have a clear program tumeweka under National Employment Authority. Sasa iko mtandao kamili. We have a program where kama unataka kufanya kazi nje ya Kenya, all the jobs available are on our portal. Even now you can Google katika portal ya NEA na utajua iko kazi fulani hapa, iko kazi fulani nchi hii, iko kazi fulani nchi hii. Na ile tumefanya ni kuhakikisha ya kwamba hakuna Mkenya anaenda nchi yeyote ambayo hatujaweka sahihi ile inaitwa bilateral labor agreement. Ndio tuhakikishe ya kwamba Mkenya akienda Saudi Arabia, akienda Qatar, akienda Marekani, akienda Ujerumani, Ufaransa na kwingine, sisi kama serikali tutajua unaenda kufanya kazi gani, utalipwa pesa ngapi, na ikitokea shida tutakusaidia namna gani na tukurudishe nyumbani kwa njia gani. Tumekubaliana vile vile ya kwamba kila kijana ambaye amepata hiyo kazi, yule ambaye hana uwezo ya kulipa tikiti ya ndege, tuko na mpango ya vile tutawalipia tikiti ya ndege, lakini sio for free. Hapana, tunakulipia, alafu ukifanya kazi unarudisha pesa, tunalipia ndugu yako. Sijui kama tunaelewana my friends, si ndio? Sasa mimi nataka nikuulize, sasa sisi tumekulipia ndege ya 100,000, umeenda ng'ambo, mshahara yako ni 100,000 kwa mwezi. Sasa wewe kulipa pesa ya 100,000 ya deni ya ndege utashindwa? Si unalipa tu 20,000, 20,000 tunamalizana, alafu mimi naendelea kutuma watu wengine. As I talk to you, nasimama hapa mbele yenu, as I talk to you, tuko na vijana nusu milioni. In the last 2 years, half a million Kenyans are working outside Kenya today. Nyinyi mnanielewa? Ni mimi nawaeleza, hatuwezi kuambia vijana wa Kenya tutawapanga na ajira na hatuna mpango. We must have a plan. And that is what we have. For the first time in the history of Kenya, we have a plan as a government on how to create opportunities for the young people in Kenya. And those plans, we have results and we have impact. Sijui kama tunaelewana. Vile vile, program ya ine ambayo tunafanya outside Nyota, nyinyi mnaelewa, tuko na vijana wengi ambao sasa wanafanya kazi ya digital jobs pale kwa mitandao. Huyo tapengele huyo. Pale kwa mitandao. Nilienda kufungua kwa mfano, nilienda pale Ruiru kufungua jengo moja ya kampuni inaitwa CCI. Vijana 5,000 wanafanya kazi kwa hiyo jengo na wanafanya kazi, kampuni ziko Marekani, lakini kazi wanafanyia wakiwa Kenya. Na ndio tumesema hawa wabunge wetu, kila mbunge aweke ICT hub kwa kila ward ya Kenya, kwa sababu kuna watu wengi wanatafuta wafanyikazi kutoka Kenya, na we can link up millions of young people with opportunities outside Kenya on the digital platform. Kama serikali Tumesongesha mambo ya digital infrastructure, tumeongeza kilomita 30,000 ya fiber optic. Our aim ni kufikisha 100,000 kilometers of fiber optic. Ndio kila sehemu ya Kenya unaweza kufanya kazi kwa mtandao, ufanye kazi Marekani, Ujerumani, lakini huko nyumbani hapa. Unalipwa na dola, unabadilisha dola, unaenda kwa duka, unasonga na maisha. Nyinyi mnanielewa? Nikiongea na nyinyi, vijana zaidi ya 200,000 tayari are working on the digital platform, including the ones niwaambia nilienda kufungua nini yao pale Ruiru. So vijana, mimi nataka niwaulize nyinyi vijana wa taifa letu la Kenya, you have an opportunity in our country today. The government of Kenya has put at your disposal opportunities for you. Kama unataka, ukienda pale kwa affordable housing na kujenga masoko na kujenga hostels, kuna nafasi ya ajira. Ukienda kwa program ya export of labor, kuna nafasi ya ajira. Ukienda kwa digital jobs, kuna nafasi ya ajira. Ukikuja kwa hii program ya Nyota, kuna nafasi ya kufanya biashara, kuna nafasi ya kufanya biashara yako ya binafsi, kuna nafasi ya kufanya biashara na serikali, kuna nafasi ya kupata skills ndio uweze kujisimamia na kufanya kazi yako mwenyewe. So mimi nawauliza nyinyi vijana wa taifa letu la Kenya, take advantage, jitumeni kwa hiyo program, jitume kwa program ya Nyota, jitume kwa program ya export of labor, jitume kwa program ya digital jobs, jitume kwa program ya affordable housing na market na hizo zingine. That is how we are going to change our country. Na ndio mimi nataka niwaeleze, that is our plan. Na ndio mimi nimesema kama tungefanya mambo haya tunafanya saa hizi, Kenya tayari ingekuwa imebadilika. And that is why I am confident, very confident, that this country is going to change in our lifetime. We are going to move this country from a third world country to a first world country in our lifetime. Nyinyi mnanielewa, my friends? Mnanielewa? So, and I am talking to you straight to your faces. Because Kenya hii iko na propaganda nyingi. Kuna watu wengi hawawezi kusema vile watapanga vijana wapate ajira. Wanasema ati watapanga vijana vile watapiga kura. Sasa mimi nataka nikuulize wewe, husemi ya kwamba unapanga vile vijana watachaguliwa? Hapana. Unasema wewe unapanga vile vijana watakupigia wewe kura. Watakupigia wewe kura ndio wapate nini? Kama wewe unatafuta kura ya mtu, give him a plan. What is in it for them? Wewe unataka kupigiwa kura na wao nini yao iko kwa hiyo kura yako? Sijui kama tunaelewana, my friends, si ndio? Na ndio nimewaambia hawa viongozi wengine wote hawa, mambo ni matatu. Si ndio? Mambo ni mangapi? Tafuta sera, agenda na manifesto na program. Number one. Number two, utueleze vile hiyo program yako utaimplement, pesa utatoa wapi? Na number three, tupatie track record yako. Bwana. Sasa mi nataka niwaulize, kama mtu amekuwa uongozi miaka 10 ama 20 ama yule wa 40 na hana track record ya kufanya kitu yoyote, sisi tutacheza na kamari na mtu kama huyo? Ati tufanye siasa ya guesswork? Ati pengine amepata ujuzi hapa, amekuwa mwerevu all of a sudden. Tutacheza hiyo kamari? Mimi nataka niwaambie, Hatuna time ya kuwaste. Hatuna time ya kupoteza na watu wa kucheza karata ya pata potea na guesswork. You must give us a plan. You must demonstrate to us that you have a track record of doing something. Ama namna gani? Yes. Hiyo ndio maneno tuko naye kwa kiwanja saa hizi. So, ndugu zangu, mimi nataka nimalizie kwa kueleza hivi. Hii mpango yote ambayo tunafanya, mimi nilisema ya kwamba this program and every other program, whether it is the export of labor, whether it is affordable housing, whether it is digital jobs, must be in every part of the Republic of Kenya, because we do not want any county, any region, any community, any sector of our society, or anybody for that matter, to be left behind. We must move together. We must move together. Na mimi nawauliza vijana, tusikubali kuingizwa kwa siasa ya ukabila. Oh, sijui wewe ni Mkikuyu, wewe ni Mluhya, sijui Mjaluo, sijui Mkalenjin, sijui nini. Hiyo ni siasa duni. Mtu kama hana ajenda atauza ukabila. Mtu kama hana mpango anauza chuki. You know? Mpaka wanafikia watoto wetu shuleni. Unataka kwenda kugawanya watoto shuleni. How desperate can people be? Let our children be. Let our children learn. Those children are Kenyans. Wherever they come from, whatever community they belong to, they are our children, the children of Kenya. Nyinyi mnanielewa? Tafuteni ajenda, wachana na ukabila na chuki na fitina na propaganda. Tafuteni sera ya kutangaza kwa wananchi wa Kenya. Tumekubaliana jameni? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee, si namna hiyo? Wacha niwamalizie kwa kuwapatia, sikia my friends, wacha niwaeleze ya mwisho. Unajua kuna watu wengine hawaamini mpaka saa hizi ya kwamba it's possible to transform this nation. Let me give you one example. One, hii Kenya, 3 years ago, savings yetu ya Kenya mzima hii, ile iko kwa NSSF, savings ya 60 years ilikuwa